Yule jamaa alilala, Burna Boy alilala kwa P Diddy.
Nisikilize, Burna Boy hakulala pale. Burna Boy amefika pale, aliondoka, ilikuwa ni mchana. Wewe unaishi Marekani wewe?
Wewe hujaona ile clip sasa.
Mimi nafuatilia, nisikize, Burna Boy hakulala pale.
Sasa kwa nini sifuatilii?
Burna Boy alivyoenda tu amefika amesalimiana pale akaondoka, hakulala pale.
Yule alilala pale kwa sababu ndio kipindi kile alikuwa anasimamiwa albamu yake.
Ndio African Giant.
Kama unakumbuka yule alitoa albamu ya African Giant.
Yes.
Haikufanya vizuri. Kabidi atoe albamu nyingine ambayo P Diddy.
Burna Boy hakulala pale jamani. Mbona nyinyi mnakuwa ni wabishi?
Kalala kwa sababu alikuwa anatengeneza
Amelala.
Nisikize, kwa sababu gani?
albamu.
Burna Boy bado hakufika pale. Sawa, alifika tu pale baadaye akaondoka.
Ndio.
Ilikuwa ni jioni. Sasa hapo tunaambia Burna Boy pale alilala pale.
Hajalala pale.
Burna Boy alilala pale.
Hajalala.
Pale hawezi kulala, shida unakuwa wewe, shida unakuwa ni mbishi.
Ile clip nimeiona.
Ipi?
Ile hapa baada ya kaja nani kakumbatiana na nani na P Diddy.
Na P Diddy.
Ile unataka kuniambia P Diddy hajalala na Burna Boy?
Ah, pale wamelala.
Sasa
Pale sasa pale alilalaje pale? Na kati ile video inaonekana kabisa kwamba ni mchana, baadaye akaondoka. Kwa hiyo pale alilala pale.
Ah, pale hajalala.
Pale alilala pale.
ile ilikuwa sio mchana, ile ilikuwa sio, ilikuwa jioni. Sasa na walikuwa kwenye swimming.
Jioni.
Sasa unataka kuniambia hajalala?
Haja pale kalala.
Oh, ile video lakini kwa nyuma sio kama kuna mwanga. Inamaanisha ilikuwa ni mchana. Ameenda kumsikiliza nani albamu hapo akamaliza akaondoka.
Uwe mchana.
Pale atakuwa pale amelala pale.
Ndio. Pale hajalala.
Pale amelala.
Pale hajalala.
Sikia.
Kiwewe yani.
Kaka zangu nyewe mko sawa. Nyewe mko sawa.
Maoni yako yakoje?
Wote mko sawa. Yaani wewe uko sawa na kaka yuko sawa. Wote mko sawa. Wote mko sawa. Hamna hata mtu anadanganya.
Kwa hiyo amelala.
Yaani pale amelala Pale hajalala kaka.
Kalala pale. Pale kalala pale.
Hajalala.
Mtu kabisa anaonekana aliondoka pale amelala pale.
Hajalala kaka.
Pale kalala kwa jinsi.
Dada samani, mambo. Poa, hivi lokobia bado 2500 au 3000? Lokobia.
We kaka, umetumwa au?
Kwa nini?
Hivyo kaka una akili timamu. Kwa hiyo unaniangalia mimi unafanana na muuza bia au?
Ah, kumbe sio Ahmed. Samani bleach.
Kwani mwingine si wako. Je, mtoka hapa sijui ukoje.
Bleach hiyo amenichanganya hiyo bleach.
Umetumwa au?
Nini? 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 Shida? Hapa hakuna vibibi vya kizungu. Hakuna vibibi vinavyolea watu hapa. Go out. Go. Zee, go, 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 go. Hapa hakuna vibibi vya kizungu. Hapa kuna watu wenye akili zao timamu tu wanaopambana kwa jasho lao kutafuta hela kwa jasho lao. Sio wewe. Nafuga fuga vinywele hivi mpate videmu vya kizungu. Pumbavu. Nyinyi ndo mayatima wa kulazimishwa nyinyi. Unashindwa mwenda azimu huyu anajua hapa kuna wazungu rafiki yangu hapa.
Bwana bro, vipi? Marekani bro.
Kama kawaida.
Bwana karibu sana.
Sawa sawa.
Ah, long time bro. Poa nanga. Huyu ndo brother. Zima nyumba yote hapa. Huyu ndo yule brother alokuambia Marekani.
Ah.
Bwana bro, karibu mpishe kwanza basi.
Ah. Ah.
Karibu bro.
Karibu bro.
Njoo bwana.
Karibu sana. Karibu sana. Ah, karibu sana.
Long time. Bwana brother, huyu ndo mlinzi hapa.
Ila hapo karibu.
Ah, okay. Ndo analinda hapa kila siku.
Ndo analinda hapa kila siku.
Nipo hapo usalama wote hapa ni mimi. Kamanda.
Ndo mnapokea wageni hivi, si ndio? Ndo mnapokea wageni hivi.
Ah.
Kuna chochote ambacho umekisahau humu ndani?
Eh?
Kuna chochote ambacho umekisahau humu ndani?
Hapana.
Hii nadhani ni mali ya humu ndani, si ndio?
Sawa, sawa.
Sawa.
Rastaman. Rastaman. Oya, Haile Jastala, Rastafari.
Nanga umeatimba mwanangu, ndio bosi.
Watu wa peace and love.
Huyo ndio bosi mwanangu.
Familia.
Mungu
Umeatimba.
Rasta.
nionekanie.
Watu wa peace.
Nionekanie.
Kaka. Kaka, kaka. Blaza. Samani.
Nini?
Samani kidogo.
Mimi ndo unaniita hivi? Mimi ndo unaniita hivi? Au unaniita hivi nini maana yake?
Ah, samani mimi
Ndio niita hivi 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 mimi hivi. Yaani kwamba hizo rasta mnavyolelewa na wazungu basi ndio mnakuja kuona wote kama hatujiwezi, si ndio maana yake bro, kama hujiwezi wewe. Wewe ndio umeshindwa kujishikilia, mnalelewa na vibibi vya kizungu, sio sisi. Sisi wengine wapambanaji, sisi wengine mafighter.
alikuwa
Usichukulie hivyo babu. Wewe unaniita mimi hivi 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 hivi, unaniita mimi hivi.
lakini alikuwa lengo, nilikuwa tunataka kukuuliza kwa sababu
Uniulize nini? Uniulize ndio unaniita kizarau hivi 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 hivi. Yaani kama una baka kumbi kumbi bwana. Wewe vipi, kuwa na heshima bwana. Sisi wengine ni wanaume wapambanaji, sio mabwege kama nyinyi bwana.
Sawa.
Wewe unafuga fuga vinywele kwa sababu kulelewa na wazungu afu unaniita mimi hivi hivi. Wewe na mimi mtoto mwenzio nini?
Acha dharau bwana wewe. Mimi sio kibobu kama wewe mwenda azimu mmoja wewe. Eh, kaka. Ulikuwa unaulizia nini kaka?
Basi nadhani ni
Umesikia bro? Samahani. Nipo hapa mimi, unaweza kanituma, unaweza kaniagiza chochote na kusikiliza kaka. Nini ulikuwa nani?
Yaani mimi nilichokuwa nataka kuulizia nadhani nilikuwa tu nimepotea nadhani tayari wala hamna shida.
Ndo wapi ulikuwa unaelekea?
Usijali.
Mimi kote aliwatani hapa maeneo yote yangu hapa. Wapi sijui labda ulikuwa unataka uende.
Wewe basi bana, hamna shida. Kuwa na amani, kuwa na amani.
Amna, usiondoke na kinyongo. Mimi kijana mwenzio, nisikilize kitu kimoja.
Kuwa na amani.
Umesikia bro? Mimi usinione hivi. Mimi nitume, natumika. Mimi natumika popote pale. Natumika popote pale kaka. Sawa? Yaani mimi ni mstaarabu, usinione hivi. Sometime tu haya maneno tu unajua kusipokunywa chai.
Basi, basi. Usijali bana. Alikuwa lengo hilo. Mimi naulizia tu sehemu ya alikuwa lengo hilo. Usijali.
Ulikuwa unaulizia wapi?
Usijali kaka.
Niagize tu kaka.
Kaka usijali.
Kaka.
Usijali. Usijali.
Mungu nionekanie.
Ni maisha hii. Usikubali kutumika mpaka mtu akutambulishe nyumbani kwake. Utatumika mpaka lini? Hivi vitu vingine unatakiwa mtoto wa kike, mwanaume anakuchukua anaenda kukutambulisha nyumbani kwenu, sio mnakaa kama mnatumika tumika kipumbavu tu.
Blaza, nakusikia na earphone hizi. Nimevalisha earphone hizi. Mida basi. Au na kingine cha kuongea? Haya poa. Ah, kama kawa.
Ilikuwaje? Mimi nikajua nitakuwa nazingua, kila kitu kiko sawa.
Nyanya. Basi poa.
Umesikia sasa? Sema ujue nitaka nini.
Ah.
Shika ndio yamebakia haya tu. Mara mwisho unaona mwenyewe ulivyoacha. Kwa mimi mwenyewe nimetumia kidogo tu, yamebakia haya. Shika.
Mafuta ya nani?
Basi yetu tunaotumia mimi na wewe au?
Ah, wewe unatumia na mimi mafuta vipi?
Haya mafuta yetu tunaotumia. Au wewe unaona alivyobaki hivi kidogo. Mimi nimetumia umu.
Nani? Umetumia wewe na nani? Ngoja ona, Mary ona, njoo.
Wewe utakuwa unidai haya.
Ona.
Utakuwa unidai haya. Mimi kama ndo natumia tena hapo tusidaiane.
Nanga. Njoo nikupange 1000.
Nanga. Hivi ushakuwa na wapenzi wangapi?
Wengi.
Wengi ukimaanisha?
Yaani nishakuwa na wanawake wengi.
Lakini wote umewaacha.
Kwa nini?
Nakuuliza.
Ndio, yani kwa nini achane nao?